Asante, nimeridhika sana. Ukarabati wa viwanja hivi vya mazoezi viwili ambavyo ni hiki cha Gymkhana na kile cha Law School umefikia asilimia 50. Tutakwenda kukagua Law School kesho, lakini hiki cha Gymkhana kama ambavyo umeona, tumepita kwenye makaratasi kwanza, nini ambacho kinatakiwa kufanyika, kinatakiwa kufanyika kwa muda gani na kimefikia asilimia ngapi, tukaonyeshana kwenye makaratasi na tukaja kuona kwa macho yetu. Na mkandarasi wakati anaingia mkataba huu ambao ulikuwa unakwenda kufanya ukarabati wa viwanja hivi vitatu vya mazoezi, ilikuwa ni avifanye kwa muda wa miezi 3 na ilikuwa mwanzoni mwa Novemba, kwa hiyo ilitakiwa iishie mwishoni mwa mwezi Januari. Lakini mpaka leo tulipoongea na mkandarasi yuko hapa, nikipotoka aseme, tumekubaliana kwamba vitakuwa vimekwisha by Januari 21, na tumeombana kuona kwamba kama kuna mambo ambayo tunaweza kuyaharakisha ili tuweze kufika kwenye mwisho kabisa tukamaliza zoezi hilo kabla ya Januari 21 itakuwa vizuri. Tunakwama tu kwenye baadhi ya mambo ambayo vifaa inabidi viagizwe nje ya nchi na vikija hapa vinasimikwa tu moja kwa moja, lakini miundombinu yote kwa ajili ya usimikaji wa mfano kwa taa, fences za kukamata mipira na kadhalika, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo kama ambavyo unaona sasa hivi tunadili na kuhakikisha kwamba maji hayatusumbui hata mvua ikitokea imenyesha. Tumewasiliana na mamlaka nyingine ambazo zinafanya shughuli hizo. DAWASA umesikia nikiongea na Waziri Jumaa Aweso hapa, na wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo mimi binafsi nimeridhika, na kujibu swali lako, tuko tayari kwa ajili ya CHAN.
Okay, sawa. Pengine ukilinganisha kiwanja hiki na viwanja vingine ambavyo utakwenda kukagua kesho kama umesema pale Law School na viwanja ambao umeshawahi kwenda kuvikagua na kuviona kwa maana ya kujifunza, umeshakwenda Ivory Coast, umeona viwanja. Je, ukilinganisha vile vya wenzetu na hivi, kuna ulinganisho ambao unauona?
Kusema kweli hakuna mambo mengi sana ya kufanya kwenye viwanja vya mazoezi. Yaani unatakiwa kuwa na pitch tu ambayo inachezwa na inakubalika kwenye viwango vya CAF na FIFA, lakini unatakiwa kuwa na vyumba vya kubadilishia nguo, unatakiwa kuwa na taa, lakini drainage system hiyo inaeleweka na vitu vingine vyote ambavyo vina support kama hiyo nyavu za kukamatia mipira na kadhalika. Kwa hivyo hata viwanja ambavyo wewe tulienda wote kukagua Ivory Coast na umeona hakuna, yani ulikuwa unaona jambo hili haliwezi kutushinda. Na ndio hapa mahali tulipo, yani kwamba kwa lile ambalo lilikuwa limefanyika kwenye viwanja vya mazoezi vya Ivory Coast, sisi tunalifikia kwa asilimia 100 na pengine tutafanya vizuri zaidi kwenye.
Ni kweli sisi kama SUMA JKT ambao ni wakandarasi wa viwanja hivi ambao tumeaminiwa na serikali kufanya kazi hii, tumejitahidi kufanya juhudi zetu kuhakikisha kwamba tarehe 21 tunamaliza hii kazi na tunakabidhi. Actually tulitakiwa tuwe tumekabidhi tarehe 30, lakini tunaona tunawiwa kwamba tarehe 21 tuweze kukabidhi. Kama ulivyozunguka na kuona, kila kitu kiko katika maandalizi kama ilivyopangwa, na Mheshimiwa Waziri ametembelea na amejionea jinsi tumemwonyesha juhudi zetu tulivyovifanya na tulivyomwahidi kutekeleza. Na sisi tuko hapa kutekeleza maagizo mengine ya serikali, lakini hasa serikali inatutegemea sisi kufanya kazi hii vizuri, na tayari tumeshajiandaa na tunafanya vizuri na tuko katika chaneli nzuri, nadhani tutamaliza salama salimini.
Okay, sawa. Watu wanatazama standard hii na standard ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambayo inaonekana ina ubora pengine ambao umewafanya pengine hata watu wengine kuamini na serikali kuamini kwa ajili ya mashindano. Pengine tutaiona ile standard ya Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni ikionekana hapa Gymkhana na viwanja vingine vya mazoezi.
Ni kweli kwamba viwanja hivi vina kila aina ya utofauti wake, lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunashiriki nacho ni kukifanya kiwanja kiweze kufikia standard ya CAF kama wanavyohitaji. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kiwanja hiki kukiweka katika standard zote ambazo zinatakiwa, na tayari tumekifanya. Meja Jenerali Isamuhyo nayo ni kiwanja na chenyewe kinahitaji marekebisho baadhi, nadhani tayari tumeshaanza kuyafanyia kazi na vyote vitakuwa katika level moja ambayo standard inayotakiwa na CAF itafikiwa.
Sawa, asante.
Kwa majina naitwa Kanali Shija Sahani Rupi, ni naibu mkurugenzi mtendaji wa shirika la SUMA JKT.